Ndiyo.
Ndio alikuja akawa ananitania hapo, alinikuta mlangoni marehemu Swalha.
Marehemu.
Ndio alinikuta hapo nje akaanza kunitania. Baadaye kidogo tukaingia ndani, akaingia ndani kuchajisha simu yake ilikuwa imezima. Alivyoingia kuchajisha simu ndani, tukaingia wote tukawa tunaongea tunahadisiana, maana alikuwa amesafiri siku mbili tatu hizi, alipata kazi huko Maganzo Shinyanga. Na aliporudi ndo akawa ananihadisia alivyoenda huko mpaka amerudi. Na hakulala hapa. Alipigia simu baba yake na Swalha na mume wake na Swalha alimpigia simu baba, mbona nampigia mke wangu simu hapokei? Mimi nimesharudi kutoka huko kazini kwangu visiwani huko. Babake akasema hivi, na mimi nimempigia Swalha hapatikani, akanipigia mimi simu yangu. Alivyonipigia simu yangu akasema una Swalha yuko hapo? Nikamwambia yeye yupo, ila simu yake imezima chaji. Akasema na mume wake amesema kwamba simu yake haipatikani. Nikamwambia imezima, ameiweka chaji hapa. Akasema ameniambia mwanaume amefika, amefikia Igombe huko, anaomba aongee na mke wake. Nikampa simu. Bahati nzuri kweli mwanaume akawa amepiga simu, akaongea na simu yangu hapa. Nikamwambia mke wangu nimefika, unaweza kuja kunichukua nani Igombe huko? Akasema hivi, kwa kweli gari haina mafuta, siwezi kufika huko. Akasema basi usijali mke wangu, ngoja nichukue nini boda boda tukutane nyumbani. Swalha akasema basi sawa. Kabla hajaondoka ile mwanaume akamwambia, ila mke wangu nasikia njaa, naomba tu uje unisongee ugali. Akamwambia basi nakuja. Ni kweli muda huo huo hawakuendelea kukaa. Nikamwambia Swalha nenda. Akasema basi mama, ngoja tuondoke. Alikuja na mtoto wa mume wake hapa, ndo akawa ameondoka, nikawasindikiza kwanza.
Pole. Pole mama, pole, pole, pole mama, pole. Mama.
Shikia bastola akaishizia. Mimi kutoka hapo nikaenda chumbani kwa dada yangu, nikamkuta dada yangu yupo kitandani anavuja sana damu. Mimi kutoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani, lakini kabla hajafanya hivyo, inasemekana kwamba mapolisi walivyosema waliangalia simu yake, aliwasiliana na watu wanne kabla hajafanya tukio, na akasema kwamba naenda kumuua mke wangu na mimi najiua. Kumuita dada, dada, kimya, shemeji kimya. Nikarudi jikoni nikakaa, nikakaa tena kidogo, nikasikia nyingine, nikatulia. Nikasikia tena nyingine ya nne, ama ilikuwa ya nne ya mwisho, akapiga, nikasikia, nikatulia. Maana huenda ningetoka pale na yeye huenda angekuwa na hasira na mimi akanipiga, siwezi jua. Kama nikasubiri kwanza, nikatulia. Baada ya kusikia mimi mtu anafungua mlango, ndo kuchungulia, namuona anaishirizia, alikuwa ameshikia bastola akaishirizia. Mimi kutoka hapo nikaenda chumbani kwa dada yangu, nikamkuta dada yangu yupo kitandani anavuja sana damu.